Yani mimi ushauri wangu ambao naweza nikawaambia vijana wenzangu watafute kama ninavyotafuta mimi.
Watafuta.
Wasikae nyumbani. Najua kazi kama hii kwa mwanamke anapasha chukulia tu kawaida. Anapasha chukulia kawaida kwa sababu anajua kwamba mimi nimeenda kufanyaje? Nimeenda kutafuta, yani nimeenda kuhangaika yani. Yani nimeenda kutafuta. Hata nikimwacha kitandani na kile kibaridi cha asubuhi atajua mume wangu ameenda kufanyaje? Ameenda kuhangaika, maana yake ameenda kutafuta. Na nyoka ni kitu cha kawaida tu kwenye kazi kama hizi za kwetu. Kwa sababu unaona jinsi mmea ulivyokuwa, unaona jinsi mmea unavyokuwa. Vidudu ni kawaida. Kwenye yale maji tuliwahi kuua nyoka mbili.
Nyoka mbili.
Kwenye yale maji tuliwahi kuua nyoka mbili. Tukaua, tukazika, tukatupa.
Anakuwa anakaa kwenye maji aidha amekuja tu kunywa maji.
Walikuwa kwa mle mle kwenye maji.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Yahoo, hali gani mpenzi wa Sadi TV? Mimi nizungumza hapa na Tano Official. Nyuma kamera bana ni black moja matata sana hivi ambaye anaitwa Niga. Bana ndo anasababisha quality na kuwa ni HD ya mahana sana. Bana, tupo hapa maeneo ya NA, tunataka tuweze kuzungumza na kijana ambaye amesimama kwenye screen za Sadi TV kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na shamba hili hapa ambalo amepiga mimea, yani mmea mwenyewe ni mboga chungu. Mboga chungu kuanzia hapa hadi kule chini na kwenyewe tutafika kote. Tuangalie labda atumia ujuzi gani na alichukua siku ngapi kuweza kufanya kazi kama hii hapa. Maana ni mtu ambaye anajituma, anashughulika kuamka asubuhi sio vigumu. Yani inakuwa ni hali moja ambayo labda mtu awe amejituma sana, lakini kwa wale ambao ni wavivu kama mimi hawawezi kuweza. Bana, mambo vipi?
Safi bwana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo mengine anasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Ni muda mrefu sana tangu tufanye interview na sasa hivi tumekufuata tena. Labda utuambie kwanza kwa sasa hivi unaendeleaje kiafya?
Karibuni. Mimi kiafya kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, na kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba nawakaribisha sana kwenye mimea yangu, karibuni sana kwanza. Na kiafya namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, nipo salama. Nipo salama kabisa kwa sababu nisingekuwa salama nisingetumika kazi hii.
Ndio.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia nipo salama, ndio maana nimetumika kazi kama hii ambayo watazamaji wameiona.
Ndio. Hivi Jay ni mtu wa aina gani akiwa nyumbani?
Jay akiwa nyumbani ni mtu tu wa kawaida.
Wa kawaida.
Ni mtu tu wa kawaida.
Labda kwa sababu nimesema Jay watu hawajakufahamu. Labda ungetaja jina lako unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Jay tu kawaida. Naitwa Jay, wengine wananifahamu kwa jina la Juma. Hayo tu ni majina yangu.
Hakuna jina lingine.
Lakini jina ambalo linavuma sana ni jina la Jay.
Jay. Kupatikana wapi?
N ya kwanza.
Ene ya kwanza. Sawa. Naona hapa tumekukuta asubuhi kabisa. Vipi ba waifu alijisikiaje baada ya kuwa umemwacha kwa baridi hii hapa kuja kumwagia maji?
Najua kazi kama hii kwa mwanamke anapasha chukulia tu kawaida. Anapasha chukulia kawaida kwa sababu anajua kwamba mimi nimeenda kufanyaje? Nimeenda kutafuta, yani nimeenda kuhangaika yani. Yani nimeenda kutafuta. Hata nikimwacha kitandani na kile kibaridi cha asubuhi atajua mume wangu ameenda kufanyaje? Ameenda kuhangaika, maana yake ameenda kutafuta.
Ndio.
Hata wenzetu ambao wako huko na wenyewe wanaacha wake zao kwenye vitanda wanaenda kazini.
Ndio.
Ni kawaida.
Nataka tuzunguke zunguke kwanza kwenye shamba lako. Maana wakisema tunatamani tuone shamba yote kiujumla.
Na haijawa na shida hiyo. Haijawa na shida hiyo. Shamba yenyewe ndio hii hapa, imeanza hapa, inaelekea hivi. Yani haya ndio maeneo yangu manake.
Ndio.
Yani ukitaka kumtafuta Juma, aizo ukitaka kumtafuta Jay kwenye maeneo yake, maeneo yangu yameanza hapa kwenda hivi kama gisi watazamaji wanavyoona kufika hadi kule chini. Haya ndio maeneo ya kazi yangu.
Kwa hiyo na huko na kwenyewe unataka kupanda.
Hapa na mimi nataka kupanda tena.
Do I say.
Yani ndio ofisi yangu kama jinsi wanavyoiona.
Mzee uchoki?
Mimi hauwezi ukachoka, sio ambao unapata hela kulisha watoto hauwezi ukachoka. Hata wenzetu kule tunasema kule Marekani wenzetu na wenyewe wanaenda kazini, hawezi akachoka kama anaenda kazini. Pale anapopatia hela ndio ambapo unafanyaje? Unapaswa kujituma. Hauwezi ukachoka kama unapata hela.
Ndio.
Ningekuwa sipati hela, ningechoka zangu, ningejiachia zangu na mimi ningekuwa zangu nyumbani. Lakini kwa sababu napata hela ndio maana naingia kazini na baridi asubuhi nipo kazini.
Vipi una watoto wangapi?
Mimi nina watoto watatu kwa sasa.
Watoto watatu. Kwa hiyo hizi shamba zote tatu hapa ni za kwako.
Hizi ni shamba zangu.
Bana, kuna jamaa anashughulika. Huyu hapa anashughulika kweli kweli. Unaona? Katika vijana ambao wanapambana, huyu anapambana kweli. Kama unavyoona ni shamba la mboga chungu. Msimu huu hakupanda mchicha, sijui kwa nini. Labda je, utuambie kwa nini hakupanda mchicha?
Unajua kwamba mchicha ulikuwemo kama jinsi unavyouona. Si unaona?
Ndio.
So unaona mchicha huu hapa. Mchicha huu hapa. Mchicha huu hapa. Nini naonyesha watazamaji wao wanaona. Kwa sababu ndio ni wao na hapa na maelekezo. Mchicha huu hapa.
Ndio.
Mchicha ulikuwemo. Lakini mchicha haupo sawa na mboga chungu.
Ndio.
Yaani ukimix mchicha na mboga chungu, ukivipanda vyote kwa pamoja, ambacho kinawahi kutoka mapema ni mchicha. Baada ya hapo kuna bakia mboga chungu. Yaani kuanza hapa hadi kufika huku mchicha ulikuwemo.
Ndio.
Lakini mchicha ndio ulitoka mbele ya mboga chungu. Kisha mboga chungu ikafanyaje? Ikabakia katika shamba. Unaona?
Ndio.
Yaani mchicha kabisa, mchicha ulikuwemo kabisa, mchicha ulikuwa nimeupanda, lakini nimemix kwenye yale mayai. Mayai kabisa, una mix mayai na mboga chungu, yani mayai ya mchicha na mayai ya mboga chungu na mix, unafanyaje? Unamwaga katika shamba.
Sawa.
Wale ambao wanapanda mimea kama hii watafahamu nilivyoongea.
Vipi, unachukua siku ngapi aiza masaa mangapi kuweza kumwagilizia maji?
Hapa? Ni kadiri na vile gisi nitaamka asubuhi. Ni kadiri na vile gisi nitaamka asubuhi, naweza nikaamka saa 12 asubuhi kuja kumwagilizia, ikifika saa 2 nimemaliza kazi.
Umemaliza shamba zote hizi?
Nimemaliza.
Aise, kweli?
Kadiri na vile gisi ninavyoamka. Yaani nikiamka saa 12 na kisha masaa 2 nimemaliza kazi. Aidha masaa 3 nimemaliza kazi. Yaani nikiamka saa 12 na kisha nimeanza saa 12 kumwagilizia maji, saa 1, saa 2, saa 3 nimefunga kazi.
Du.
Yaani masaa 4.
Labda kwa hivi jinsi unavyokuja asubuhi, haujawahi kukutana na nyoka humu kwenye shamba?
Wewe unafahamu kwamba wewe Unafahamu kwamba katika kazi yoyote ile ambayo mtu anatumika haikosi changamoto.
wote yani ambaye anaumiza.
Kazi yoyote ile inakuwa na changamoto. Hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Kila kazi na nini? Ina changamoto. Sababu hata mtu akiwa kazini, mtu anaweza kupata changamoto ya kuumia nini, kitu cha kawaida. Na hivyo jinsi umegusia kuhusiana na nyoka. Nyoka ni kitu cha kawaida tu kwenye kazi kama hizi za kwetu. Kwa sababu unaona jinsi mmea ulivyokuwa, unaona jinsi mmea unavyokuwa.
Alafu unajua mimi naogopaga yani. Naogopa hata kupita.
Sasa wewe ukifanyaje, ukiamka asubuhi kama alfajiri, hautajua kama mmelala nyoka, mmelala nini, mmelala kitu chochote kile kibaya. Wewe tu ni kuingia tu kazini moja kwa moja umeanza kazi.
Unaanza kazi.
Yaani hicho ni kitu cha kawaida.
Ila utuambie siri ya mafanikio. Labda kwa jinsi unavyofanya kazi, unatumia dawa kwa kuweza kuweka mimea sawa.
Ni vizuri sana. Jinsi ulivyoongea ni vizuri sana. Unajua kazi kama hizi za kwetu ambazo tunatumika, na ndio maana mimi nimependa sana kuwaita kwamba mje mnioje. Kwa sababu unajua kazi kama hizi bila support haziendi.
Ndio.
Na support yenyewe ni kama nyinyi gisi mmekuja kutuoji, wala ambao kule wanaona kazi zetu ambazo tunazotumika. Wanapaswa fanyaje? Watu support. Sababu mimi nikitumika kazi kama hii hapa nikose kuojiwa, maana yake kazi yangu haifanyaje? Haitembei.
Ndio.
Lakini mkisi mmekuja kunioji, watu wengi wataiona ambao wako Kongo, Marekani, wapi. Yaani nchi nzima ya Afrika watu bidi wafanyaje? Wanione.
Waione.
Jinsi ninavyotumika kazi hii. Labda naweza kupata wa Kongo mwanza kanisupport, eh bana, ayo nimempenda, anakupigia simu. Eh bana, nimempenda Juma, nataka Juma aje anifanyie hiyo kazi huku, nitaenda kufanya kazi. Kwa sababu amefanyaje, wameiona.
Kwa hiyo ina maana kwamba kukipatikana mtu labda anataka akupe sehemu kubwa uweze kumlimia, unaweza?
Naweza kufanya kazi hiyo. Kwa sababu mimi ni kitu changu ambacho mimi natumika. Unaona? Eh bana, ili eneo hapa nataka upande mboga chungu lote. Akiwa na support yake nzuri, ananisupport nini? Mbolea, dawa, nini kila kitu natumika kazi hiyo.
Kwa hiyo na kwenyewe mnaweka dawa.
Hapa tunaweka dawa. Hapa tunaweka urea, tunaweka dape, tunaweka NPK, tunapuliza dawa ya vidudu. Inaitwa dudu asali.
Dudu asali.
Nikachupa kadogo kadogo hivi. Si unaona naanza kudokolewa na vidudu. Na vidudu hivi hapa vinadokoa. Yaani bado nimetupia hapa, bado nimepiga dawa vidudu hizi siku ngapi hapa. Ndio maana unaona vidudu vimefanyaje? Vimekimbia.
Oh. Mimi nikafikiri labda inakuwa tu ukishapanda hivyo unaviacha tu kuna kuja kumwagilizia.
Yaani hapo inabidi unafanya na kazi, yaani unafuatilia shamba maana yake. Si unaona hivi? Sababu bado mngaliki majani haya hapa. Hivi inabidi tena nipitilie tena nipalilie tena, nikishapalilia hata nipige mbolea.
Oh, kwa na mbolea tena unaweka. Na mimea ishaota.
Kawaida kabisa. Ni kawaida. Ndio kazi yenyewe inaenda. Hauwezi ukafanya shamba baadaye unaiacha bila kufanyaje? Bila kupitia mbolea.
Da, isee, mzee unapambana mwana.
Kidogo kidogo kaka, maisha yanaenda.
Unapambana kikweli.
Unatafuta riski ya kulisha watoto.
Yaani hata ukipata mtu akumanage inakuwa ni fresh.
Yaani nashukuru Mungu sana.
Unaona?
Yaani nikipata mtu wa kunipatia management ni kitu ambacho naweza kushukuru sana. Unajua management ni kitu kizuri sana. Katika kazi yoyote ile, ukipata management kazi inaenda vizuri sana.
Huku ndo ushangoa.
Huko tayari hivyo mambo yamebakia huko tu ni visiki kawaida.
Oh, I say.
Unajua mboga chungu kama hizi hapa hizi. Tunakula safari ya kwanza, tunakula safari ya pili.
Ndio.
Yaani bado ni safari ya kwanza.
Kwa hiyo ina maana kwamba Ukishatoa tena unamwagilizia maji na vinaota.
Nikimwagilizia maji napalilia, nachukua mbolea namwagia.
Oh. Du. Aise, mbona ishakomaa sasa inatakiwa uanze kutoa.
Yani hapa wateja ndo wameshaniambia kwamba siku ya tatu wanaweza kaanza kazi hiyo ya kutoa.
Kwa hiyo siku ya tatu unaanza kuuza.
Naanza kuuza.
Hela hizo zinaanza kuja.
Hela zinaanza kuja. Kama kawaida na mimi naweza nikapata mtu akuniambia bana nitumie na mimi 50,000, na mimi namtumia. Sina mimi nimepokea sasa.
Ndio umepokea.
Sina mimi nimepokea hela.
Hapa imechukua miezi mingapi ukiwa unapambana hapo?
Yaani mboga chungu kabisa. Kama jinsi mimi naweza nikasema. Mchicha unachukua wiki hizi. Wiki tatu. Mboga chungu inachukua mwezi na wiki hizi na wiki tatu. Yani kama ile ambayo unaiona pale juu, ile ambayo tumetoka safari ya kwanza pale. Ile vile pale imeeneza mwezi na wiki ngapi? Na wiki mbili. Yani pale vile imekosa wiki moja, na pale vile ile wiki moja inaisha kufanyaje? Kwa kukata. Yani ile wiki ya tatu ile inamalizika kwa kukata. Yani wale ambao wanaenda wanakata wanakata wanakata, ile wiki ya tatu inaenea, maana mboga chungu imeisha.
Kwa hiyo haikawii.
Mboga chungu haikawii. Mboga chungu ni maji tu na mbolea.
Na sehemu gani ambayo mnatoa maji? Maana naona
maji tunatoa kisima kile pale. Sio vijana wanafanya kazi.
Yale maji na yenyewe hamjawahi kukutana na vidudu mle?
Vidudu ni kawaida. Kwenye yale maji tuliwahi kuua nyoka mbili.
Nyoka mbili.
Kwenye yale maji tuliwahi kuua nyoka mbili. Tukaua, tukazika.
Anakuwa anakaa kwenye maji aidha
walikuwa kwa mle mle mwenye maji. Nyoka alikuwa mle mle mwenye maji. Sio vijana wanapambana na kazi. Nyoka alikuwa mle mwenye maji, wa vijana wakatoa ile nyoka wakaua basi.
Sawa, twende kwanza tukaangalia hayo maji. Je, labda nyoka anaweza akawemo na tukamuua. Unajua dai mnapambana sana.
Unajua kazi hizi kaka, kazi ni kupambana. Huwezi kufanya kazi bila kupambana kaka.
Jamani, haya hapa ndo maji ambayo wanatumia mimea kwa kuzalisha mimea ambayo tunatumia hapa kwetu.
yanazalisha
Hapa tupo kwenye bwawa la maji. Haya maji huwa yakauki?
Kauka hapana. Na chemchemi kali sana humo kaka.
Du, ila watoto hawaji kujichezea chezea huku.
Hapana, inabidi wanawakataza. So, kuruhusu watoto wanakuja kuchezea huku. Si bado unaingia kwenye hasara. Mtoto akiingia mle sana kufa. Utamuokoa kweli?
Sio nyoka huyu.
Sio nyoka.
Sio nyoka huyu kaka.
Hakuna majani.
Angalia kwanza, angalia, angalia, sio nyoka huyu.
Majani hayo. Hayo ni majani tu kaka. Hayo ni majani tu.
Mimi nikafikiri labda ni nyoka.
Hakuna nyoka.
Tukatafutana hapa.
Hakuna. Hakuna. Ni majani tu kawaida.
Sawa, unawaambia nini kwa wale ambao hawajishughulishi na kazi yoyote?
Mimi? Nawapa pole sana.
Nawapa pole.
Nawapa pole sana.
Sawa, pole inakuwepo, lakini unatakiwa uwashauri kitu labda.
Nawapa pole sana, nawapa pole sana. Tena narudilia, nawapa pole. Kwa sababu ya nini? Mtu anatafuta, mtu atafutiwi. Mtu anatafuta. Usubirie mwenzako akutafutie, hapana. Tafuta peke yako. Utafute mali yako. Usubirie mwenzako atafuta baadaye ndio useme ile mali ile ndio ya kwangu, hapana. Tafuta ya kwako, useme hii ndio mali yangu mimi. Kama jinsi mimi ninavyosema kwamba hii ndio mali yangu mimi.
Tungepandisha hivi kidogo ili tuzunguke huko. Sawa. Umesema ndio ushauri wako ambao umeweza kutoa.
Yani mimi ushauri wangu ambao naweza nikawaambia vijana wenzangu, watafute kama ninavyotafuta mimi. Wasikae nyumbani. Wachakarike na wenyewe.
Labda changamoto, unaweza ukatuambia changamoto gani labda mashemeji, mademu hawajai kuja hapa kukwambia bana sisi tunahitaji ututolee kwanza kidogo twende tukapike.
Unajua unanifurahisha sana, unanifurahisha sana kweli. Mimi bana, mimi kama vile swali ambalo umeniuliza kwamba nawashauri aje vijana wenzangu. Naweza kuwashauri tu waje tutakarike na kazi. Wasikae nyumbani, hapana. Mwanaume sio suruali, mwanaume ni kutafuta. Unasikia? Wanakuja kama hivi kisi nimekwambia, uje nikufundishe kazi. Umesema kwamba wewe kazi hauwezi.
Asubuhi bana, Kweli.
Unakimbia.
Unajua kuna vitu vingine mtu anazoea. Unaona? Inakuwa ni mazoea, lakini mimi kuamka asubuhi, tusidanganyane.
Hivi wewe Sio unaona kama mimi hizi kazi mimi nishaziweza. Wewe unakuta naamka asubuhi, naenda kwanza mpirani, naenda kucheza mpira, natoka mpirani nakuja kutumika kazi kama hii, na tena ni kazi ya nguvu. Hii ni kazi ya nguvu kweli.
Kweli.
Hii ni kazi ya nguvu.
Bana kameramani, nataka haweze kwenda kuchota maji, mimi mwenyewe nimwagie kwanza niangalie je. Je, inawezekana? Bana tuongozane kwanza bana.
Utaweza.
Lakini mimi mwenyewe naogopa kupita humu. Kwa sababu gani?
Ukikutana na nyoka, nyoka ndo mdudu ambaye anaogopa sana.
Nyoka kwenye mandhari kama hizi. Nyoka kwenye mandhari kama hizi, nyoka kuwa hapa ni vigumu sana kidogo. Nyoka anakuwa mandhari kama hayo ambao unaona hayo.
Ndio.
Kwenye hilo lipolipoli, humo kwenye hilo lipolipoli ni kawaida.
Sawa.
Lakini Hizo ni keni.
hizi hapa wanazihitaji hizi. Keni. Kwa Kifaransa wanaita arrosoir. Hizi hapo unaona? Hizi hapa ndo mali ambazo wanatumia.
Ndio vifaa vya kazi.
Sio kwamba labda wana generator kusukuma maji, hamna.
Si hatuna generator.
Na amesema kwamba bana anahitaji support kwa wale ambao wanaweza kamwajiri kuweza kufanya kazi, hata ukimpa ekari nzima aweze kupiga mmea, hiyo ni hela yako tu.
Hivyo ndio vifaa vya kazi. Yani haina shida.
Kuna watu wanajituma baba. Basi naomba uweze kunisaidia kunichukulia maji niangalie, je, na mimi naweza?
Utaweza. Utaweza.
Sio vizito.
Hivi. Mbona mle mdogo? Lakini kwa hivi unaweza kunyanyua. Wewe ni mwanaume.
Nenda bwana, mimi mwanaume bwana.
Wewe ni mwanaume.
Mimi naweza bwana. Leta kwanza nijaribu. Unaona?
Hata wewe hata kupanda hivi wewe unaweza kupanda mmea.
Kweli.
Unaweza kukushinda. Wewe angalia watoto wale. Si vijana wale wanapambana na kazi. Vijana wale.
Kwa kumbe na mimi naweza.
Na wewe unaweza. Tatizo unajua vijana wengi wanajiachia. Wanaacha tu, lakini vijana kila kijana anaweza. Hakuna kijana ambaye anaweza kutumia kazi kama hii.
Lakini naomba utupe siri ya mafanikio, labda unaenda kwa waganga.
Sio kwenda kwa waganga, ni akili tu. Ni ujuzi ambao nimekuja nimeumbwa tu na Mwenyezi Mungu.
Kweli? Hapana, hapana. Maana kwa mali hii hapa unafikiri kwa mwezi unaweza kuingiza shilingi ngapi hapa kwa hii hela yote ambayo ipo hapa?
Yaani kabisa nisikudanganye, nikuweke wazi.
Kwa haraka haraka.
Unajua sikia nikwambie kimoja kitu.
Maana tutamoja hapa sidhani.
Unajua hapa nikisema kwamba eti nikwambie hela ambayo inatoka hapa hadi pale. Wengine watasema kwamba kumbe ile jamani napata hela. Na ni kweli napata hela. Sasa nikadanganya. Kwa sababu nikisema kwamba hii shamba hii nitoe kwanza hii. Si ndivyo? Nende tu kwa hii kwanza hapa hadi pale.
Kuanzia hapa hadi pale.
Hadi hapa yani hadi kule juu. Bila 500,000 shamba sitoi.
Bila 500,000 utoi. Du, kwa kuna hela.
Yaani kuanza hapa hadi kule bila 500,000 sitoi.
Kumbe kuna hela bwana. Kwa hiyo kuanzia pale kwenda vile.
Kuanzia pale kwenda hadi kule bila 250,000 sitoi. Ile tu usiweke hii, utoe uweke ile moja. Bila 250,000 sitoi.
Na hii hapa haya matuta matatu.
Wapi? Haya matuta matatu. Haya matuta matatu 200,000.
200,000. Du, aisee kuna hela hapa. Kuna hela.
Hela ipo, hela itakusaje kuwepo.
Hela ipo. Basi tumalize na hiyo.
Sasa hapo na hapo hiyo nimeongelea tu ni mandhari ya nani ya mboga chungu. Lakini si nimekuambia kwamba nachaga na mchicha. Huo mchicha natoa. Huo mchicha ni hela. Huo mchicha ni hela. Yaani nikichukua na hela zote za mchicha zote nikiunganisha moja kwa moja, na hela nzuri sana.
Na wenyewe Du.
Silali njaa na mke wangu, nakula. Silali njaa. Ila tu nahitaji support.
Hapa vijana wanatakiwa wapambane.
Nipate support.
Support. Support labda wakusupport kwa lipi?
Sababu mimi wanisupport kwa chochote kile, kama nitanisupporti keni, watanisupporti mbolea, mayai kawaida. Kama nimefika kufika kwenye aina kama hii hapa. Najua kwamba unaweza kumjua kijana ambaye anaitwa Gizi. Najua Nyago ashawahi kumtapa, kuna wasanii wengi washawahi kumtapa Nyago. Washawahi kumtapa nani Gizi.
Gizi.
Gizi ndo ambaye amenisupport mpaka kufika kwenye aina kama hii. Kwa sababu nilimwambia Gizi ni jamaa langu. Yupo Marekani.
Oh, ndo yule Gizi, Gizi. Waya, haya, namkumbuka.
Ndio yule. Yule rafiki yangu nilimwambia bana, mimi nataka kupanda mimea na kwa sasa nimeona kwamba kipato kidogo cha hela kimefanyaje, kimecheza, naomba unisaidie. Alinisupport. Ndio maana unaona kwamba mmea umefika hivi, Gizi ana mchango mwingi sana.
Ndio.
Ndio maana natafuta kwamba naweza nikapata wengine wa vijana ambao kama Gizi wa kunisupport kwa kazi kama hii, naweza nikashukuru sana.
Alikusupport. Ndio.
Kwa sababu najua Marekani kuna vijana wengi sana ambao waliwahi kutumika kazi kama hizi, wapo wengi sana wapo.
Ndio.
Wakina Riberis walio kutumika kazi kama hizi, wakina Mamba walitumia kazi kama hizi, wakina Rama, wakina Bwizo walitumia kazi kama hizi. Lakini kwa sababu hapo Marekani, ndio maana mimi nawaomba kwamba wanisupport, wakina Ibenga, wakina Jacques watumia kazi kama hizi.
Ndio. Ndio. Ya, salamu hizo hapo kwa wale ambao wametajwa hapo ni kwamba mmepitia kazi kama hizi hapa na huko Marekani mnapambana sana.
Wapo kabisa.
Mnapambana vya kutosha. Basi anaomba support kaka yetu hapa ambaye anapambana.
Naomba support kabisa.
Amepambana kweli kweli. Maana ameanza kuhesabu laki kama ngapi hivyo hapo zipo chini zinamsubiri tu.
Naomba support kwenye kwa naomba support.
Kwa hiyo ina maana kwamba anahitaji support yenu kwa kuweza kumsaidia hata kumnunulia keni, dawa, unaona, pamoja na mbolea.
Kawaida hiyo.
Basi la mwisho ni kusema kwamba nenda kalete maji ili niweze kujaribu ili tuweze kumaliza.
Hakuna shida.
Bana, bana mimi ngoja niongozane naye nijue anachotaje.
Maji tu naenda kuchukulia maji.
Unaona?
Tunaongozana. Tunaongozana ili niweze kujua anachotaje.
Unataka uone.
Labda msimu huu hapa na labda msimu ujao na mimi naweza nikafanya hivyo.
Na unaweza kufanya kazi. Haijana shida. Njoo. Njoo mimi nitakufundisha kazi.
Nije.
Njoo nitakufundisha kazi.
Wewe.
Wewe unaona ninavyochota?
Kwa kuingia hivyo.
Yaani hapo naingia hapa Sisimamii hapa yani.
kweli.
Yaani mimi naenda kwa mbele kidogo.
Wewe. Wewe siji huko. Huko siji. Kweli yani siji.
Hii ndio kazi yenyewe ambayo tunapambana nayo.
Wewe siji huko.
Ndio maana nawaambia watu wao wanatusupport. Wakina Leo waongeze support.
Lazima. Hapo support.
Wakina Leo waongeze support.
Haya, hapo support babu, hapo support lazima.
Anabidi waongeze support vijana.
Kwa wale ambao labda wanakuangalia hapo. Kidogo kidogo wafanye hivyo.
Wanabidi watuongeze support. Sasa wewe umesema kwamba utamwagilizia maji. Haya, chukua.
Sasa hapo kwenye kumwagilizia sasa. Bwana watazamaji, msinicheke.
Pole pole, Changamoto ni kuanguka. Pole pole. Yaani ukianguka tu hapo wanakucheka.
Msinicheke.
Pole pole.
Msinicheke. Ngoja. Hivi.
Unafika huku saa ngapi?
Ngoja.
Hata wewe. Ya, lakini utajua.
Ngoja. Si ndio hivi au?
Pole pole. Ndio hivyo.
Wewe.
Ndio hivyo.
Kumbe hata mimi mwenyewe naweza bana.
Unaweza. Unashindwa wapi?
Naweza.
Unaweza.
Ila vinachosha mikono.
Wewe umeona sisi hapa tumevizoea, unaona? Yaani hapa mimi naona kawaida.
Kawaida.
Unaona hapa mimi naona kawaida. Yaani hapa mimi naona kawaida kabisa. Yaani hapa mimi naona kawaida.
Kiukweli mimi nimechoka. Yaani
Na sasa safari moja hiyo umechoka.
Yaani ndo trip moja. Kwanza hata kwenyewe sikuenda kudumbukia mle kwenye maji. Unaona?
Sasa hivi unaweza kumwagilizia matuta 30?
Hamna.
Eh?
Mbili sawa. Matuta mawili sawa.
So 30. 30 hauwezi.
30 hamna. So unaona hapa kuanzia hapa hadi kufika pale. Labda masaa 4 hivi. Nimwagilizie. Masaa 4 hapo sawa. Maana mimi mvivu mwanangu, mimi mvivu. Ukiniambia kuongea tu hivi ndio napata hiyo kuongea naweza.
Unanifurahisha sana. Unanifurahisha sana mwanangu. Unajua unanifurahisha sana.
Basi
Interview ya safari hii imekuwa nzuri sana, nimeipenda sana.
Umeipenda? Kwa hiyo tufanye hivi, tumalize sasa.
Nimeipenda sana.
Ongea na watazamaji pamoja na mashabiki ambao wanatutazama hapa Sadi TV ili tuweze kumaliza kipindi chetu, maana tumezungumza vya kutosha na imani walio wengi watakusikia, waliopo huko Marekani na sehemu zingine tofauti na hapa.
Sawa, niseme kwamba asante sana kwa kuja kunihoji kwa siku ya leo na Mwenyezi Mungu awabariki.
Ndiyo.
Na mimi naweza kusema kwamba nawaambia mashabiki zangu kwamba hii ndio kazi yangu ambayo mimi ninatumika na Mwenyezi Mungu ananijalia kama jinsi mmea wanavyouona ulivyo, mmea unameremeta. Lakini kitu ambacho naomba kwa mashabiki ni kunisaidia support ya kunisaidia vifaa vya kazi hii hapa ambayo tunapambana nayo, kama vile nimesema kwamba keni, kuna mayai, kuna lile nyangala ambalo mama analo pale kwenye mikono angelionyesha lile pale. Lile pampo la kupuliza dawa, lile pampo la kupuliza dawa na
Pampo ile pampo inaitwaje? Pampo.
Sisi tunaliita tu pampo tu kama kawaida. Tunaliita pampo tu kama kawaida. Wengine labda wengine wana jina lao, lakini tunaita pampo.
Pampo.
Yani hilo ni
Pampo ya kumwagilizia dawa.
Dawa ya vidudu, ya kumwagilizia dawa ya vidudu.
Sawa,
Ile pampo naweza nikapata mdhamini wa kunisaidia pampo kama lile, naweza kumshukuru sana. Mayai, keni, sababu hivyo ndio vifaa vya kazi. Vifaa vya kazi, kazi kama hii hapa inahitaji kupata vifaa vya kazi kama jinsi nimetaja, pampo, keni, dawa za vidudu pamoja na nini? Na mbolea. Jembe ni ya kulimia. Jembe ni ya kulimia. Jembe ni ya kulimia. Unaweza kupata vifaa kama hivyo, ni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia sana. Ndio maana mimi naomba kwamba wale mashabiki ambao wananiona kwa siku ya leo wapate kunisaidia vitu kama hivyo. Kwa sababu kazi hii bila mashabiki, kazi bila madhamini, kazi hii haitembei. Sababu udhamini ndio unaendeleza kazi kama jinsi unavyoona. Na naweza nikaambia kwamba watu wengine wote wale ambao wana kazi kama hii waje tutumike kazi. Hii ni kazi ya kawaida. Hii ni kazi ya kawaida. Lakini kazi kama hii inaomba bidii. Inaomba bidii kabisa. Inaomba bidii. Inabidi uongeze bidii kwa sababu kazi kama hii ukisema kwamba eti nimepanda mboga chungu, usikae nyumbani. Wewe kaa shambani. Kwa sababu hapo utamwagilizia, utapalilia, yani utafanya kazi yoyote ile. Yani hapa wewe kazi yako, si unaona kama hivi mimi nilivyokuambia, nimeamka alfajiri niko hapa. Si ndivyo?
Hapa inabidi nimwagilizie, nimalize kumwagilizia, nianze kupalilia. Yaani mimi na nyumbani hapa tuhusiki.
Do.
Kama umependa kazi kama hii usihusike na nyumbani. Lakini kama umeona kwamba eti hauwezi kazi kama hii basi kaa nyumbani.
Du, shukrani sana ndugu yangu.
Ukae nyumbani. Ukae nyumbani.
Pambana sana. Mungu akubariki.
Asante sana. Asante sana.
Mimi nimependa sana.
Yaani mimi ndio maana mimi unasikia kwamba naomba support. Kwa sababu kuna watu ambao walitumika kazi kama hizi. Najua nimewataja. Nimewataja kabisa.
Ndio.
Wakina Leo walitumia kazi kama hizi. Wakina Ibenga. Ibenga alikuwa anatumika kule kwenye kwa baba yake Matomba kule, alikuwa anatumika kazi hizo, alikuwa anapanda miwa.
Nani?
Ibenga. Walikuwa anatumika kule.
Baba yake nani?
Matomba. Pale unaona pale chini ya kibomba kifaa pale chini ya kibomba pale. Si kuna shamba ile eneo ambalo limebakia pale. Watumia kazi kama zile wakina Ribéry, watumia kazi watu wengi sana.
Kwa hiyo hata miwa na yenyewe unaweza kupanda.
Miwa? Miwa naweza nikapanda. Miwa naweza nikapanda. Lakini niseme kwamba kwa mashabiki ambao wananiangalia na wadhamini, wajua kwamba kazi hii mimi sikuisomea. Kazi hii si kwamba eti nilienda darasani nikafundishwa bana mmea unapandwa hivi, mmea unafanywa hivi, hapana. Hapana, ni ujuzi tu kama jinsi nilivyosema. Ni ujuzi ambao mimi nimepewa na Mwenyezi Mungu kwamba nifanye kazi kama hii. Yani ujuzi tu kawaida tu, niliona tu fulani anatumika. Nilianza kutumia kazi hii bado mdogo sana.
Kama miaka
Nilitumia kazi hii nilikuwa kama na miaka 16 hivi. Ndio nilianza kazi hii. Miaka 16. Kama yule dogo ambaye unamuona kule juu, yule ambaye analima kule. Yule. So unamuona yule dogo yule ambaye analima kule. Yule ni mdogo wangu. Nilianza kazi kama yeye.
Na ameanza kupambana.
Naye ameanza kupambana na shamba yake kule anapanda. Unaona, yeye anapanda mchicha na yeye.
Do.
Na nilianza kupambana kama yule dogo. Hivyo naanguka, yaani pale nikipanda na maji naanguka. Nikija kumwagilizia naanguka. Mpaka sasa hivi nimekomaa. Na mimi naanza kumiliki mali yangu, na miliki kipato changu. Tu hicho ndio nilikuwa naomba tu kwa mashabiki wanisupport. Sasa na mmea gisi umekuja. Mmea umekuja vizuri sana. Wakiongeza support maana yake mmea utakuja zaidi ya hapa. Na mashamba mengine nitaongeza.
Asante sana.
Napenda support yao.
Asante. Bana amesema kwamba anahitaji support yenu kwa nyie ambao mnamsikiliza. Sisi hatuna uwezo wa kumsaidia, lakini kwa kupitia maongezi yanaenda viral na kuweza kuangaliziwa na watu wengi, lakini pia kwa wale wanatufuatilia wakina Mamilo, wakina Da Priska, popote mlipo, big up sana kwa sababu mnatufuatilia muda mrefu na mnatoa komenti zenu ambazo zinakuwa ni sahihi sana. Tumeongea na kaka yetu hapa ambaye ni Jay, amesema kwamba kupambana kwake kunahitaji support yenu. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza vya kutosha sana. Nyuma kamera yupo mtu mmoja mweusi sana hivi anaitwa Niga. Niga man, Niga man, Niga man. Bana ndo anasababisha quality inakuwa ni tam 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 tam. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yana fresh zaidi. Bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.